J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, bwana, nipo kwenye ofisi za Dominic Salamba hapa ambako ndio mahali sahihi ya ufalme wa maokoto ni hapa hapa. Lakini nikwambie tu kwamba mimi naitwa Christopher Beda mwana Janduro na nyuma ya kamera ni AP Classic Wear. Niko hapa kwa lengo moja tu, kuhakikisha kwamba tunapata madini ya kimichezo na burudani. Hapa tunadili mambo mengi sana yanayoendelea kwenye ligi yetu na mengineo mengi ambayo yanaendelea. Lakini kubwa zaidi leo hii tutakwenda kutazama namna gani, namna ambavyo ligi yetu hadi sasa ilipofikia na kuna mechi za ligi ambazo zitaendelea ndani ya wiki hii. Je, yeye anazungumza nini? Na hapa kubwa zaidi ni juu ya watani wa jadi Simba na Yanga. Tukumbuke kwamba dabi ya Kariakoo tayari imeota mbawa. Hadi sasa rasmi ni tarehe 25. Je, yeye anasema nini katika haya? Naam, huyu hapa kaka Dominic Salamba, mzee wa ufalme wa maokoto. Kaka, habari za wakati huu?
Namshukuru Mungu niko vizuri.
Naona siku zinazidi kwenda.
Siku zinakimbia na muda unakwenda pia, kitu namshukuru Mungu kwa uzima na afya pia.
Naam. Naona zile maneno mbwembwe imejulikana yapi ni maji na ipi ni vumbi. Nazungumza, nadhani ulizungumza sana juu ya mambo yaliyokuwa yanaendelea ligi kuu kwamba kuna vitu haviko sawa na hatimaye sasa imeonekana kweli yale uliokuwa unayasema yameweza kutimia. Bodi ya ligi baadhi wamejiuzuru, lakini pia dabi imesogezwa mbele tarehe 25. Haki ya Yanga naona kama vile imekwenda kutimia. Una lipi la kuzungumza na Watanzania katika hili? Wale ambao walizungumza kwa positive na wale ambao walizungumza kwa negative.
Nafikiri kubwa imeweza kutoa lesson kwamba tunapokuwa tunafanya hizi kazi tusifanye kwa miemko. Yaani usifanye tu kwa maana ya kuchagua upande. Maana kuna mtu anaanza kwanza kuchagua upande ndio anasikiza hoja. Yaani unapata jambo before hata hujalielewa unachagua upande, haiwezi kukusaidia. Kikubwa ni kuweza kujua hoja ni nini na nini kiweze kufanyika. Kwa hiyo tulikuwa tulizungumza hili jambo kwa mapana yake, tulipigia kelele kwa sababu tuligundua kwamba kuna maeneo yalikuwa hayako sahihi kwa mustakabali wa mpira, sio kwa ajili ya klabu ya Yanga, sababu Yanga ni miongoni mwa timu zinazoshiriki ligi. Kwa hiyo tulipambana na kweli imeweza kuonekana, tunashukuru kwa hiki ambacho kimeweza kutokea, kwa maana Yanga ameweza kupata haki yake ya msingi, lakini pia na mpira utakwenda kwenye wevu nyingine, kwa maana saizi watu watajua kwamba sio kila kitu unaweza ukafanya, hata kile ambacho hakipo kwenye kanuni na kikaweza kupita. Kwa hiyo binafsi nafikiri nimeweza kutoa somo kwamba lolote ambalo unakuwa unalipata lifanyie kwanza kazi, lifanyie kazi, lichuje, uliza watu, fuatilia mambo ili unapoweza kuzungumza uzungumze kitu chenye sense, lakini sio kuweka ushabiki mbele. Ushabiki kuna siku itafika hatua utakumbua. Kuna watu jana waliposti baadhi ya posti, baadaye ghafla wakaja wakazifuta, kitu ambacho kinakwenda kuondoa ule weledi ulionao, na unagundua kwamba watu ambao waliweka mbele hisia na ushabiki kuliko uhalisia wa kazi, na kwa wakati fulani ukionekana shujaa kidogo kipindi itakwenda kupotezea maziwa. Kwa hiyo binafsi nafikiri tufanye kazi kwa kusaidia mpira, ndio kubwa, tusaidie mpira, kwa maana kwamba mpira ndio kitu ambacho tunafanya sisi leo hii tuweze kuwapa na kuanza kuzungumza tunazungumza.
Naam, katika hili lililotokea, unadhani sasa hata viongozi wanaokuja waliopo sasa wa bodi ya ligi pamoja na TFF wana la kujifunza hata kama huko mbele ikitokea kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi?
Definitely kuna kubwa la kujifunza, kuona kwamba mpira wao wamepewa dhamana tu, lakini sio watu wa mwisho. Kwamba unapokuwa kiongozi wa mpira ukawa ni mwenyekiti wa bodi, ukawa ni CEO, ukawa nani, uko pale kwa mujibu wa sheria, au upo pale kwa ujanja wako au nguvu zako. Kwa hiyo lazima uheshimu kanuni ambazo zimekufanya uweze kuwepo pale kwa kutenda haki. Timu zote zinakutegemea wewe wakati wote. Kwa hiyo ni vema tukasimamia hapo ili kuepusha migogoro ambayo itakuwa haina lazima kuweza kutokea katika mpira wetu.
Naam, tunasalia hapo hapo. Ukiachilia mbali ili swala zima la bodi, Young Africans pia tafsiri yake wamesema wapo tayari pia kucheza mchezo wa tarehe 28 ile fainali ya CRDB Federation. Tafsiri yake mambo yameshakuwa safi. Labda una zipi labda kuhusiana na sakata la Young Africans na TFF?
Nafikiri kwa upande wa Yanga ambacho walikuwa wanakipambania ni kuona kwamba stahiki zao, madai yao yanaweza kufanyiwa kazi, na tayari yameonekana kufanyiwa kazi. Kwa katika hali ya kiungwana uwezo ukasema mimi nisifanyiwe yote, tayari kuna mwanga, tayari kuna imani imeweza kuonekana. Kwa hiyo wamerudi kuamini kwamba hata yale mengine ambayo walikuwa wanayataka yafanyike na yenyewe pia atakwenda kufanyiwa kazi, si kwa maana ya wao ni Yanga, kwa maana kwamba taratibu zilikuwa zimekiukwa, kwa lazima ziweze kufuatwa. Kwa binafsi nafikiri kwamba kuna haja ya shirikisho, wao ni walezi wa timu zote hizi, wao ni walezi, wao ndio wasimamizi. Kwa hiyo hawatakiwi kuchagua upande au kutengeneza ugomvi Vilabu. Inapotokea changamoto, wao kazi yao ni kuja kuregulate na sio kwenda kuongeza mafuta ili moto uzidi kuwaka, wakati wao ndio wasimamizi. Kwa nafikiri wajitofautishe baina ya uongozi na ushabiki wa timu ambao wakati mwingine unakuwa hauna tija katika maendeleo ya mpira wetu.
Sawa, tusalie hapo hapo, tunaangalia sasa ratiba. Dabi imeahirishwa. Ukiangalia ni muda kama muda umebana na fulani hivi. Yanga jumla hapo kama na mechi 5 hivi. Na kama na mechi 4 hivi, 3 za ligi kuu na moja ya FA. Tarehe kwanza tuseme kuanzia wiki ijayo Yanga anakuwa na michezo. Labda unadhani ratiba Yanga inabeba?
Ratiba ni ngumu. Ratiba ni ngumu sana kwao ukizingatia kwamba watakuwa na mechi za karibu karibu, karibu kuzungumza, lakini kuwa na mechi za karibu karibu bado hakuwezi kuwafanya wao washindwe kufikia malengo waliojiwekea. Tunafahamu ni timu kubwa, ina kikosi kikubwa na imeshawahi kucheza, unakuta mechi 4 ndani ya siku 10 wameshawahi kucheza. Kwa hiyo sio pressure mpya, lakini ukizingatia mechi za ligi wamekaa muda mrefu kwa mapumziko, wamejiandaa, mechi nyingine watakuwa nayo Mbeya, nyingine Zanzibar. Kwa hiyo naamini kwamba watakuwa katika wakati mzuri na walijua kwamba inaweza kwenda kutokea, watakuwa wamejiandaa kwa hilo.
Yes, kuna tetesi kwamba huenda mchezo mmoja kati ya Tanzania Prisons, mchezo wa Dodoma Jiji huenda ukapigwa kule Zanzibar. Hii inaweza kawa ni moja kati ya kwenda kuzoea uwanja ili fainali pengine wacheze vizuri
Yanga Zanzibar amecheza. Yanga Zanzibar akacheza, amechukua ubingwa Zanzibar, sio Pemba, sio Unguja, ana mashabiki lakini pia ana kikosi imara. Kwa hiyo naamini kwamba amekwenda Zanzibar kwa maana tu ndio sababu alikuwa ameichagua akajiandae kwa mechi zake za mwisho. Kwa hiyo amekwenda kule, kwa naamini kwamba akaona sasa badala ya kuenda arudi aende arudi, bora baada ya kutoka prison aende moja kwa moja na ajiandae, anapofika hapa anakuja kufikia kwenye mechi ya Simba.
Simba. Yes, tunasalia hapo hapo kwa wananchi ya Young Africans. Ni kama vile morali imerudi sasa. Sababu Young Africans wao walichokuwa wanasubiri ni haki. Saizi naona morali imerudi, tarehe 25 imejulikana ipi mbivu ipi nini. Na labda unadhani kwa mpinzani yeyote ambaye sasa anakwenda kuvaana Young Africans ajiandae kivipi? Tanzania Prisons, Dodoma Jiji, Simba Sports Club Mnyama na Singida Black Stars.
Hizi ni mechi za mwisho. Mechi za mwisho zinakuwa zina ugumu wake. Ukiangalia Prison, sidhani kama wamejihakikishia kubaki kwenye ligi. Sina uhakika, sijaangalia table. Na Dodoma Jiji nafikiri wako sehemu nzuri, lakini mechi ambazo wakati mwingine zinakuwa hazina pressure kubwa, kwa maana kwamba kama timu ishaweza kujisecure kwenye kushuka daraja, wanaweza kaingia wakaamua kucheza na kujitoa kwa 100% kuonyesha uwezo wao ili msimu unaokuja pia waweze kupata masoko mengine. Kwa hiyo zinakuwa sio mechi rahisi. Kuliko upande wa Yanga ni mechi za maamuzi. Zote mechi hizi nne ndio zitakwenda kutoa mustakabali wa ubingwa wake wa ligi na ubingwa wa FA. Kwa hiyo ni mechi ambazo zinakwenda kumfanya aweze kutetea makombe yake yote mawili. Kwa hiyo nafikiri haitakuwa mechi, lakini pia ana faida moja, wachezaji wake wengi ambao walikuwa majeraha tumeona washarejea, wakina Aucho wameanza mazoezi na muda huu aliokaa unaweza kuwa ni sehemu nzuri ya kuanza kujiandaa, ukijiandaa hizo mechi nne ambazo ni kama vile zitakuwa ni mechi za msimu mzima kwa sababu ya ugumu na malengo katika mechi husika.
Nimeshuhudia sometimes kwa muda tofauti tofauti kwenye klabu ya Simba, mchezaji awe mchezaji yoyote, awe kipa ama beki au forward, akicheza vibaya katika mchezo mmoja huwa wanamchukulia tofauti sana. Hivi karibuni pamekuwa na mambo tofauti tofauti akizungumza, mara Che Malone Fondoh kwamba kiwango kipo chini, mara Kamara na vitu vingine. Sasa unadhani hizi mechi zilizosalia wachezaji wanapata pressure kiasi gani kwamba timu haituamini, baadhi wanatuongea vibaya? Unadhani kwamba wanaweza kufanya vizuri zaidi?
Nafikiri hiyo inabidi waibadilishe. Kuna haja ya kuchange mentality kwa sababu badala ya kujenga inabomoa. Kuna namna ya kuweza kuyataka matatizo ya wachezaji na watu wengine wasiweze kugundua. Sababu ukiwa na hiyo tabia kwa muda mrefu, maana yake baadaye kwenda kuathiri positive itakuwa athiri negative. Kwa nafikiri kuna haja watafute namna nzuri ya kuweza kuresolve matatizo yao nje ya kiwanja bila kufanya watu waweze kujua kuna kitu kinachoendelea, kwa sababu cha siku mchezaji unamtegemea, leo utamweka bench, kesho utamtumia. Sasa kama uko naye vizuri, unaweza kukuta siku moja unamtumia akawa haipo kwenye kiwango kizuri kutokana na mazingira yake, sio rafiki kwa upande wako.
Sawa, kaka Salamba, mara mwisho kuna swali nilikuuliza juu ya Mpanzu na ulithibitishia kwamba Mpanzu ni mchezaji wa Simba halali kabisa. Na baada ya kuadhilishiwa na Simba, kuna baadhi wali comment kwamba wewe ulisema Mpanzu amesaini Yanga. Kumbukumbu zangu nilishai kuhoji kufanya mahojiano na wewe, ulisema tu kuna mchezaji wa Simba amesaini Yanga, ila kunitajia ni mchezaji ni nani na mpaka leo hujamtaja. Naomba uliweke sawa katika hili kwamba je, ulishawahi kusema siku moja Mpanzu amesaini Yanga ama ulisema mchezaji wa Simba mmoja wapo amesaini Yanga?
Mimi waga ninapozungumza nazungumza nikiwa namaanisha. Nilichokizungumza kwamba kuna mchezaji mmoja mkubwa mwandamizi wa Simba anakwenda kuchezea Yanga. Wao sasa ndio wakaanza kujipa pressure wenyewe Wengine mara Mpanzu, wengine mara Jinchezi ya wao, wengine mara sui Manula, ni wao. Mimi sikutaja jina la mchezaji. Sasa kama ningesema kuna, ningekuwa nataka nimtaje sana, ningesema kuna mchezaji, ningesema tu. Mbona nimesema pesa inaenda Yanga? Kwa nini singesema mchezaji mmoja wa Azam anakwenda Yanga? Nizungumza kwamba kuna mchezaji, maana yake si kumtaja. Kwa hao ni wao wenyewe tu wakajiongeza, wakaanza kubishana wao kwa wao. Maana mkataba, mara na mkataba. Of course mimi kwangu yani sikuwa nimemtaja kwa mfano. Ndio hata juzi uliambiwa kama kwa sababu ana mkataba miaka miwili Simba bado nizungumze mimi. Yeah.
Naam, kaka, tazama tumalize tu hapa. Labda taswira ya ligi kuu kwa sasa, mechi ambazo zimesalia, kila timu iwe Yanga, iwe Singida, iwe nini, labda kwa neno moja tu kwako.
Nafikiri na moja ya kuambia ni kwamba ni mwisho wa msimu, Singida anakwenda kuwania wala wapate kombe moja katika msimu huu, lakini pia Simba anawania ubingwa kwa maana akimfunga Yanga atakuwa na nafasi nzuri, lakini pia ukiangalia Prison anapambana asiwe chini, bado kwa Dodoma Jiji na timu nyingine nyingi. Kwa hiyo cha msingi tu mimi natakia tu heri katika kwenda kumalizia msimu, lakini pia kuhakikisha kwamba wanakwenda kulinda sawa ule utimamu na viwango vya wenzao na hata na hasa afya. Kwa nini? Kwa sababu kama watakwenda kuwa much more aggressive na kwenda kufikiana, wanaweza kufanya wengine wakaenda kuharibikiwa kwenye mwisho wa msimu. Kwa hiyo kubwa ni kuhakikisha kwamba kila ambaye anashika mchichi hizi aweze kwenda pia kulinda afya ya mchezaji mwenzake ili aweze kuwa ni sehemu kikosi kijacho kwa timu yake.
Nikitoka hapa natamani nipitie pale uwanja Mkapa nikashuhudie mazoezi ya Simba kama wametia timu. Wanasema mazoezi.
Ukienda ukiwakuta na mimi nipigie simu nije kuangalia pia. Sababu tayari wana kibali na waliweza kuposti, na leo walikuwa wanataka kwenda kwenye match meeting. Sisi kama walikuwa wameenda na hiyo atakuwa na usiku na mechi pale jioni hii katika ule uwanja. Kwa kama utakuta please na mimi naomba uniite nije kuangalia na kuwasalimia pia.
Yes, kuna mechi baadhi kwenye swala kwenye betting zile ambazo hazichezwagi huwa kuna namna wanaandika kule. Sasa kwa kipindi hiki wana familia ya Salamba katika hasa mechi ya dabi ya Kariakoo. Najua kuna ratiba kule isha leo kwa. Imekaaje sasa?
Anafikiri mechi haikuwa valid, iliwekwa toka mwanzo lakini ikawa haina any progress. Na hata leo baadaye walikuja waliondoa. Kwa hiyo nafikiri hapa cha mechi iko tarehe 25. Kwa hiyo wadau ni kuendelea kuisubiria, tayari tuna matokeo yake ambayo tutakwenda kutoa tarehe 24 kuambia nini ambacho wakaweke katika Jevika Salamba na waweze kujipigia pesa nzuri.
Na sasa hizi kwa kipindi hiki
Kipindi hiki tupo kwenye michuano ile ya vilabu vya dunia inaendelea kule Marekani, lakini pia tuna mechi za kufuzu kwa World Cup kwa vijana hasa Europe, kwa maana zile 21 na 19 zachezwa kwa mataifa mbalimbali barani Ulaya. Makundi yameweza kupangwa, mechi zinaendelea Spain, England, Germany na Italy na nyingine nyingi ambazo zimekuwa zikitoa, lakini pia ligi ya China inaendelea, Japani inaendelea, Norway, Finland, kote mechi zinaendelea, Iceland. Kwa nafikiri bado wale ambao tujifika salama tuna nafasi kubwa. Wengine wenzetu wanakuwa wanategemea tu kwenye msimu kama umechanganya ndio wanatoa tips. Sisi tunatoa tips wakati wote, na hata ligi zikija kuisha bado kuna timu zitakuwa zinaendelea za kirafiki, tutaendelea kuwapatia huduma ili waweze kupata kile ambacho wanastahili kuweza kukipata.
kushukuru sana.
Karibu tena.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.